Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Naomba sasa swali langu, swali namba 14 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Mikopo ya pembejeo na zana za kilimo ikiwemo matrekta kwa wakulima hutolewa kupitia mifumo mbalimbali. Mojawapo ya mifumo hiyo ni kupitia sekta binafsi ambapo kampuni zinazofanya biashara ya pembejeo na zana za kilimo hutoa mikopo kwa wakulima mmoja mmoja ama kupitia vikundi. Aidha, mfumo mwingine ni kupitia taasisi za serikali kama Mfuko wa Taifa wa Pembejeo na Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambazo hutoa mikopo yenye riba na masharti nafuu kwa wakulima ukilinganisha na kampuni binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuwepo kwa mifumo hiyo, baadhi ya wakulima hushindwa kupata mikopo ya pembejeo kutokana na riba kubwa na masharti mengine yanayotolewa na watoa huduma. Kutokana na changamoto hizo, serikali kupitia Wizara ya Kilimo imeanza kuwatambua watoa huduma wote wanaotoa mikopo ya pembejeo za kilimo ikiwemo matrekta ili kujua aina ya huduma na mikopo inayotolewa kwa wakulima pamoja na riba wanazotoza. Hatua hiyo itasaidia kutambua changamoto zilizopo na kuzipatia ufumbuzi ikiwemo kupunguza riba, kuweka utaratibu unaomwezesha mkulima kurejesha mkopo kulingana na mapato ya mkulima kwa msimu wa kilimo. Mfuko wa Taifa wa Pembejeo za Kilimo pamoja na Benki ya Maendeleo ya Kilimo zinaendelea kutoa mikopo yenye riba na masharti nafuu kwa wakulima, ambapo zinatoza mikopo ya zana za kilimo ikiwemo matrekta kwa wastani wa riba ya 6% hadi 10% kulingana na aina ya mkopo. Lengo la jitihada hizo ni kuwawezesha wakulima kupata zana bora za kilimo ili kuongeza uzalishaji na tija. Katika mwaka wa 2020-2021 hadi Februari, Mfuko wa Taifa wa Pembejeo umetoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 959 na laki tano. Kati ya mikopo hiyo, mikopo ya matrekta makubwa 16 yenye thamani ya shilingi milioni 729 imetolewa. Aidha, Benki ya Maendeleo ya Kilimo imetoa mikopo ya matrekta makubwa 62 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.6. Ili kuongeza matumizi ya zana bora za kilimo na kuongeza tija katika kilimo, serikali imepanga kuhamasisha sekta binafsi kuanzisha vituo vya kutoa huduma za kukodisha zana za kilimo kwa lengo la kusogeza huduma za upatikanaji wa zana za kilimo kwa wakulima na kupunguza matumizi ya jembe la mkono kutoka 53% ya sasa hadi kufikia 10% ifikapo mwaka 2025.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na nashukuru majibu ya naibu waziri ambao ndio uhalisia wenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la serikali ilikuwa ni kuwakomboa au kuwasaidia wakulima. Na kwenye majibu yako, majibu ya wizara, unasema kwamba sekta binafsi zipo ambazo zinatoza riba kubwa. Ningependa kufahamu wizara imefanya utafiti kiasi gani kujua ni kwa nini sekta binafsi zinatoa riba kubwa kwenye matrekta. Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mfuko wa pembejeo uko ndani ya serikali pamoja na Benki ya Kilimo, ni kwa nini sasa serikali isiweke ruzuku kwenye hizo sekta binafsi kama ilivyofanya kwenye taulo za kike ili wananchi waendelee kupata neema kwenye hizo trekta?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, majibu kwa maswali hayo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Aida kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kwa nini sekta binafsi inatoa riba kubwa. Kama serikali na kwa muda mrefu tumekuwa na tatizo la modo ya financing kwenye sekta ya kilimo. Na ukiangalia financing model na mifumo mingi ya kutoa mikopo inakuwa ni mifumo inayofanana kuanzia grocery, kuanzia kilimo na sekta zingine za uzalishaji. Kwa hiyo kama wizara, hatua tuliochukua, tumewasiliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha, tumewasiliana na benki na Benki Kuu ili kutengeneza mfumo sahihi unaoendana na sekta ya kilimo. Na sasa tumeanza majaribio katika sekta ndogo ya pamba Kwamba kwa mara ya kwanza sekta ndogo ya pamba tumeipatia mkopo kwa riba ya 2%. Tumetengeneza eveiko kupitia ushirika na mwaka huu tumegawa dawa na pembejeo na mbegu kwa wakulima bure kwa gharama ya 2%. Na mfumo huo huo tunaufanyia majaribio safari hii kwenye sekta ya korosho, kwamba wakulima watapata pembejeo zote za kilimo bure na tutarudisha gharama katika mjengeko wa bei, lakini gharama ya financing hii itakuwa 2%. Na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ameunda timu ya wataalam ikiwahusisha wataalam kutoka benki binafsi na Benki Kuu ambayo tutapeleka ushauri serikalini ili kuweza kuwa kupitia Benki Kuu ili tuwe na regulation za namna gani tutapata financing katika sekta ya kilimo ili itazamwe tofauti na sekta zingine. Kuhusu swala la ruzuku kuwapa sekta binafsi, hili bado tunaliangalia kwa sababu tunaangalia insurance model. Ni swala la kutoa ruzuku. Historia inaonyesha ruzuku imetumika vibaya hata huko nyuma kwenye pembejeo. Kwa hiyo hatuwezi sasa hivi kutoa commit kwamba tutatoa ruzuku katika taasisi binafsi ambazo zinakopesha, lakini tumeanza kutumia benki yetu ya kilimo kwa mara ya kwanza sasa hivi imetoa mikopo kwa 10% na sasa hivi tunajadiliana nayo angalau mikopo ya vitendea kazi iweze kwenda kati ya 5% mpaka 10 isizidi. La muhimu zaidi, Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Naibu Spika, mkulima anahitaji shamba lake lilimwe na trekta, lipandwe na planta, lipate boom sprayer. Sio lazima mkulima wa heka moja a own tractor. Tunachokifanya kama serikali ni kuhamasisha sekta binafsi, na sasa tumepeleka pendekezo kwenye technical team ya kodi ili VAT inayochajiwa kwenye huduma za kilimo iweze kuondoka, kupunguza gharama za wakulima kwa ajili ya kuwalimia. Kwa hiyo ni mchakato, tunaomba waheshimiwa wabunge mtupe muda, tunalifanyia kazi.